Mheshimiwa Deputy Governor, ukamtunuku heshima ya juu sana, kuona kwamba ni vizuri na ni vyema uchukue muda wako eti uje hapa kijijini Orkom kuona viongozi wanakuja mashinani kuvuata talanta ndogo ndogo kama hizi za vijana. Hii ni kuonyesha kwamba kweli nyinyi, yaani kweli nyinyi ni watu ambao mnabeba watu kwa mioyo yao.
Huyu kijana ambaye leo anazindua albamu yake ni mshirika wa kanisa letu. Kwa hivyo ni kijana ambaye tunamfahamu kwa nidhamu na vile vile tulimtambua katika kipawa hichi cha uimbaji, na ndio maana tukakubali kwamba siku ya leo tuje tujumuike pamoja naye akizindua albamu yake.
Na nashukuru kwa sababu wewe ni mama. Kwa heshima hiyo, mimi ni mgeni. Washike mkono vizuri, wa support vile umeambiwa na Parit kuhusu CBO. Nadhani ukiwapatia CBO alafu walaunchie, waekee kitu kidogo hapo, itakuwa umewapush kidogo.
Serikali ya Gavana Andrew Mwadime tunaunga mkono sana masuala ya vijana na hasa walio na talanta kutoka nyanjani. Na Antony, pongezi kwa kujituma. Nimeeleza umesoma hii shule, si kweli? Na hao wote si wanasoma hapa? Mnaona Antony sasa, eh? Sasa kila mtu asome kwa bidii, na wasichana wangu mko hapa, msome kwa bidii. Na Mungu alituumba na kila kitu kiko na wakati wake. Yule aliye na talanta ziweze kufanya nini? Kushughulikiwa. Na sisi tunazishughulikia, maanake tuko na studio ya county government na tunaendelea kuiboresha kwa ajili ya kukuza vipaji na talanta za vijana. Kipaji chako kiwe ni talanta hela, maanake hiyo ndio lugha tunaongea, sio kipaji tunaita talanta tu. Talanta ni izalishe, maisha yako yabadilike.